Maandiko kitabu hiki cha Isaya sura ya 59 na mstari huu wa kwanza anasema ya kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Na anasema ya kwamba lakini maovu yetu yametufarikisha sisi na Mungu wetu. Aha, kumbe Mungu ni wa kwetu, lakini kitu ambacho kinasababisha tusiweze kuona uso wake, tusiweze kuona matendo yake, tusiweze kuona kazi zake ni kwa sababu ya uovu tulionao. Na anasema ya kwamba hata hawezi kusikia na maovu yetu yameuficha uso wake, wala hatuwezi kumwona. Kwa nini? Kwa sababu makosa ni kitenganishi cha uwepo wetu sisi na Mungu aliye hai. Na jioni ya leo nasema na wewe ya kwamba tazama mkono wa Bwana. Oh, hajasema ya kwamba utazame uovu, hajasema ya kwamba utazame visungura, wala utazame kaivante, wala utazame wanawake. Amesema tazama mkono wa Bwana, tazama mkono wa Bwana. Na tumekuja kutangazia ya kwamba saa ya Bwana inakuja na majira yanafika. Ni heri uweze kutengeneza mapema, uweze kutengeneza mapema. Unapotazama unaona nini mbele yako? Unapoangalia unaona nini katika maisha yako? Unapoangalia siku za mbeleni unaona nini kwenye hatua zako? Anasema tazama mkono wa Bwana, tazama mkono wa Bwana, tazama mkono wa Bwana. Ni kweli unaweza kusema ya kwamba nina mambo mengi ambayo nayafanya, niko busy sana, niache kidogo, lakini jioni ya leo tunasema na wewe ya kwamba tengeneza maisha yako mapema, jiandae mapema, maana anasema katika neno lake katika Ufunuo sura ya 19 na ule mstari wa 15 ya kwamba nakuja upesi kama mwivi. Ni heri yule ambaye ni jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, kwa sababu saa usiozani na wakati usiozani na majira usiozani anakuja kama mwivi. Ni heri utengeneze maisha yako, ni heri uweze kujiandaa mapema, maana saa usiozani Yesu anarudi. Haleluya!
Amen.
Tazama mkono wa Bwana ukupunguka, lakini bahati mbaya leo watu wako busy na maisha yao, watu wako busy na hatua zao, watu wako busy na mafanikio, watu wako busy kutafuta pesa. Wamesahau kwamba iko sana majira ambayo yanakuja. Hayo majira hayataangalia kwamba una pesa una pesa, hayataangalia kwamba unalala mtaroni au unalala ghorofani. Hayo majira hayataangalia kwamba wewe ni mdogo au wewe ni mkubwa. Hayo majira yataangalia ya kwamba umeteseka sana, lakini saa inakuja na wakati unakuja. Ni heri ujiandae mapema, maana saa usiozani anakuja. Yesu anarudi, Yesu anarudi, na anasema ya kwamba anapokuja, ni heri yule ambaye ameshika alicho nacho, ni heri yule ambaye ameshika alicho nacho, maana ni heri yule ambaye anapokuja Yesu Kristo, anapokuja na ujira, anamkuta katika malango yake, anamkuta katika hatua ambazo siko vizuri. Ni heri wewe unasikia sauti hii ukatengeneza mapema, ukajiandaa mapema. Acha kuzoelea wokovu, acha kuzoea uovu, acha kuzoelea dhambi. Ni heri uweze kujiandaa, uweze kuwa sawasawa. Saa usiozani Yesu anarudi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo hii ukisikia kigodoro unaruka mpaka ngozi inashuka. Ukisikia ngwasuma unaruka mpaka ngozi zinavuka. Ukiona binti amepita hapo unasema hapa hapa, mbona kama nimechelewa chelewa kidogo. Lakini nakwambia jioni ya leo ya kwamba saa inakuja na wakati unakuja. Ni swala moja tu ya kwamba hiyo siku inayokuja matendo yako yatasema nini mbele za Mungu, hatua zako zitasemaje mbele za Mungu. Ni kweli uko kwenye biashara, ni kweli uko kwenye kazi zako, lakini unategemea nini? Unategemea mkono wa nani? Anasema utazame mkono wa Bwana. Bahati mbaya walio wengi mnatazama waganga wa kienyeji, mnatazama hirizi zenu, mnatazama kuchimbia vichwa chini, mnatazama kumimina mimina mafuta kwenye biashara zenu, lakini saa inakuja, anasema utazame mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana sio jambo la kimwili linaloonekana. Mkono Bwana ni habari ya kiroho ya kwamba mbebe Yesu kama alivyo, mchukue kama alivyo. Yeye ni kamilifu, wala hachanganywi na chochote, hachanganywi na jambo lolote. Anasema anapokuja, anakuja kama mwizi, na anapofika hataweza kuangalia kwamba huyu mtu ni wa namna gani, huyu mtu ana heshima gani. Unaweza kuwa na heshima na vyeo, lakini saa inakuja ambayo hicho cheo kitasema wala hakitakutetea siku ya Bwana. Umejiandaje? Umejiandaje? Umejiandaje katika hatua tulizo nazo, katika maisha tuliyo nayo? Hapa tuko njia panda, tuko kwenye njia mbili. Unapewa chaguo tu ya kwamba unachagua uingie wapi, unachagua upite wapi. Kuna njia mbili mbele yako. Anasema ya kwamba mbele yako nimeweka uzima na mauti. Katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 na ule mstari wa 15 ya kwamba mbele yetu ameweka uzima na mauti, na anatushauri jambo moja ya kwamba ningenyamaza wengine wangechagua mauti, lakini nakushauri kama maandiko yanavyosema ya kwamba lakini ninaomba tu jambo moja, mchague uzima ili mpate kuishi. Uchague uzima ili upate kuishi. Saa inakuja ya kwamba kwenye njia zako umechagua njia ya namna gani? Oh, chaguo si la Bwana, chaguo ni la mtu binafsi. Unasema nini juu ya safari ulio nayo? Unajiandaje juu ya safari ulio nayo? Unajiandaje juu ya hatua ulizo nazo? Umejiandaaje siku ambayo Bwana anakuja kama mwivi? Umejiandaaje baba? Umejiandaaje mama? Umejiandaaje kijana? Ni kweli wesema mimi ni piskari, wesema mimi ni handsome, wesema mimi ndo chimama lenye pesa, wewe sema mimi ndo mwenyewe handsome boy, hapa vitoto havipiti. Lakini saa inakuja ambayo utalia sana na kusaga meno. Saa inakuja ambayo utalia sana na kusaga meno. Umejiandaje? Majira na nyakati tulizo nazo ni nyakati za machaguo. Unachagua nini? Unachagua mauti au unachagua uzima? Unachagua mauti au unachagua uzima? Wendo mchana tunakuona bonge la mama mzuri, bonge la baba mzuri, lakini usiku ende yule ambaye unalia chagua kwenye migongo ya watu. Wendo yule ambaye anga lote unajua njia ya kwanza mpaka ya nane, anga lote ni la kwako. Lakini jioni ya leo nakutangazia ya kwamba heri yule aliyeko malangoni mwa Bwana, heri yule aliyejiandaa kwa Bwana, heri yule ambaye Yesu anapokuja anamkuta akiwa sawasawa. Heri yule ambaye Bwana anaporejea anamkuta akiwa kwenye malango. Acha kusema wewe ni mzuri. Oh, iko sana wakati ambao uzuri wako hautakusaidia chochote. Iko sana wakati ambao pesa zako hazitakusaidia chochote. Iko sana wakati ambao heshima yako haitakusaidia chochote, wala familia yako haitakusaidia chochote. Oh, tunakutangazia jioni ya leo ya kwamba njia ya uzima ni Yesu Kristo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, maana mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Njia ni moja tu, Yesu Kristo, ili upate kuona uzima wa milele. Njia ni Yesu Kristo aliye hai, hakuna mwingine nje ya Yesu Kristo anayeweza kuwa sababu ya wewe kuona uzima. Wewe sema nina Mungu wangu, wewe sema nina imani yangu, wewe sema nina dini yangu, wewe sema nina dhehebu langu zuri kabisa, lakini njia ni moja tu. Njia ya uzima sio dhehebu lako, njia ya uzima sio kanisa lako, njia ya uzima sio msikiti wako, njia ya uzima sio Buza anayeabudiwa pale kwa China, wala sio sanamu zinazoabudiwa Kihindi huko, lakini ni njia moja tu ya kwamba Yesu Kristo Aliye hai anapoingia ndani yako anasema nimefungua lango ili mahali niliko na ninyi mpate kuwepo. Iko sana majira yako makaya, ziko nyakati ambazo hautaweza kujitetea wewe wala hautaweza kuongea wewe, kitaongea kile tu kitabu cha uzima wa milele ambacho ni Yesu Kristo, kwamba jina lako liko maeneo gani, jina lako liko sehemu gani, jina lako liko upande gani, jina lako liko mwisho au liko mwanzo au liko katikati au halipo kabisa. Jina lako liko wapi? Mganga wa Sumbawanga ana jina lako. Mganga wa Santuri ana jina lako. Mganga wa kule kwa Wachaga ana jina lako. Mganga wa kule kwa Wahaya ana jina lako. Mganga wa kule Kigoma ana jina lako. Mganga wa kila eneo ana jina lako. Kuna wengine wamechanja chale mpaka wanaogopa kuzitaja zote. Anaanza kukwambia mimi na chale mwili mzima, nina ulinzi mwili mzima. Unaanza kumuuliza, hebu nitajie baadhi ya chale ulizo nazo. Anaanza kukutajia zote. Kama na chale 11 unashangaa na kutajia 10, alafu kuna nyingine naiacha. Ukimuuliza mbona kama umekwama hapo kidogo, ni kama ulikuwa unaendelea, kumbe kuna chale nyingine ambayo akiitaja ni kama anajitukana. Waganga washenzi sana, unapigwa chale mpaka kwenye makalio, unapigwa chale mpaka ndani kwenye kule, unaenda kunya na udongo ule unatoka toka, unaenda kunya na weusi unatoka toka. Hayo ni mateso baba, hayo ni mateso mama, hayo ni mateso kijana. Yuko Yesu Kristo anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito. Ukimwita Bwana nasikia, ukimwambia kulinde, yeye anakulinda. Ukimwambia asimame kwenye maisha yako, yeye anasimama. Hakuna tunguli wala mizimu ambayo inaweza kukulinda mama, hakuna tunguli wala mizimu inaweza kulinda maisha yako baba. Yuko Yesu Kristo aliye hai ambaye tunamtangaza jioni ya leo. Tunakukumbusha jambo moja, yeye akiingia ndani yako anasema aliye na mwana huyo anao uzima wa milele. Una uzima wa milele Yesu akiwa ndani yako, unatembea ukiwa kamili, Yesu akiwa ndani yako, kwa sababu Bwana yeye anasema ni ngome imara kwa wale wanaomkimbilia. Haleluya!
Amen.
Unapigwa chale mpaka za 11, unataja 10. Maliza na hiyo moja, tuseme ili jamani imeshaliwa kabisa. Maliziana ya mwisho. Yaani mafanikio hayo ni mafanikio ya mateso. Hayo ni mafanikio ya mateso ambayo baadaye hayatakusaidia chochote. Lakini ukiingia ndani ya mwanaume huyu ambaye anaitwa Yesu Kristo, yeye anakupa kufanikiwa ambako hakuna machozi, ambako hakuna maumivu. Anakupa kuvuka ambako hakuna maumivu. Anakusaidia kusimama ambako hakuna maumivu. Ukiingia ndani yake wala ugonjwa hautaji kwako. Ukiingia ndani yake wala mateso hataji kwako. Kwa nini? Kwa sababu umesimama na Bwana, kwa sababu unautazama mkono wa Bwana. Akikuuliza unaona nini, unasema naona uzima wako. Akikuuliza unaona nini baba, unasema naona mkono wako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni yule jana na leo na hata milele, wala habadiliki. Aliyefanya kwa Elia, aliyefanya kwa Elisha, aliyefanya kwa makuhani, aliyefanya kwa Musa, aliyefanya kwa Yeshua, ndiye yule jana na leo anayefanya hata sasa, Yesu Kristo aliye hai. Oh, Tito sura ya 2 na ule mstari wa 13 anasema yeye ndiye Mungu mkuu wa kuhimidiwa milele. Oh, tunamtukuza yeye aliye hai kwa sababu ndani yake tunatembea na uzima wetu uko ndani yake, anatulinda na kutusimamia. Haleluya.
Amen.
Hey! Yeye peke yake anakusimamia, anakulinda, anakutoa katika mazingira ya mauti. Anasema Alituhamisha kutoka katika mauti, alituhamisha kutoka katika mauti akatuingiza kwa mwana wa pendo lake. Oh, ndani yake tunaishi, ndani yake tunapata uzima, ndani yake tunatembea, ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Haleluya!
Amen.
Waliookoka, haleluya!
Amen.
Hey! Wasiosema amen ni wale wale ambao wanajua kiuno chao kinasemaje, wale wale. Lakini nakukumbusha jioni ya leo ya kwamba chaguo lako ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Heri uweze kuchagua njia iliyo sawa, heri uweze kuchagua njia iliyo salama, maana majira na wakati sio sani. Yesu Kristo anarudi na anasema ya kwamba ni heri yule anayesikia sauti yangu, na anaposikia sauti yangu anatii na kuingia ndani yangu. Anasema yeye, ukikiri kwa kinywa chako na ukaamini ndani ya moyo wako, yeye anakubadilisha, yeye anakutengeneza, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Haleluya!
Amen.
Mimi nilikuwa mchafu sana, nawezaje Bwana? Huyu Yesu huyu anapendaga watu wazuri Bwana, wale waliokuwaga wapole wapole. Yesu wale waliokuwaga wapole alichukuaga wachache. Biblia inasema alichukuaga wenye hekima wachache sana, wachache sana, wachache sana, lakini mengine ni mafenicha ambayo yanatakiwa kuingia tena kwa fundi yapate kuchongwa upya. Kwa hiyo usiangalie, mimi ni mchafu sana, ngoja kwanza nitengeneze kidogo, ngoja nijitahidi kwanza niwe mzuri mzuri kidogo, niache tabia mbaya mbaya, alafu nitaenda. Huwezi kuacha peke yako. Ndio maana nikipita nisketi pale kidogo, nikipita nisketi pale kidogo, vibration ni mwili mzima. Kwa nini? Kwa sababu hujapona bado, bado ni mauti inayotembea. Lakini Bwana akiingia ndani yako, akiingia ndani yako, anasema anaufisha mwili wako, anaufisha mwili wako. Hata ukiona sketi hapo, yani hakuna vibration ndani ya mwili wako, unawaza umwambie Yesu anakupenda dada Yesu. Lakini kama hauna Yesu, hakuna cha Yesu anakupenda zaidi ya kuwaza upige swaga. Mwisho wa siku na swaga zako unaenda kupiga swaga ndani ya funza wa milele wa. Anakwambia lile ziwa la moto linafunza wasiokufa. Mwanangu, utaenda kuzipiga swaga hizo funza.